Ndio, ndio,
Teknolojia imekuwa. Kwa mkoa wetu wa Rukwa, kwa wewe unavyoona, ni fursa zipi ambazo unaweza ukazipa kipaumbele ambazo zinaweza zikashawishi wadau kuja kuwekeza?
Ndio.
Na
Kwanza ni sisi wenyewe kusukuma mkoa wetu, sisi wenyewe kwanza tu maanake ukisema waje wawekezaji, wawekezaji ni sisi wenyewe, ni kasoro katika miradi mikubwa.
sisi wenyewe kwanza. Ndio, ndio, yes,
Alipita hapa kabla kufariki Rais Magufuli, akasema kati ya mikoa ambayo itakuwa tajiri ni pamoja na Rukwa, kwa sababu mna kila kitu cha kuwezesha nyinyi kuwa matajiri.
ndio, pamoja na Rukwa. Nimesikia pia mpaka madini yapo hapo.
Ndiyo, na sisi katika msululu wa maskini wa mikoa ilikuwa sisi Lindi ilikuwa inatufuata.
Sawa,
Ndiyo, sasa Lindi imeshavuka sasa, wako mbali kwa ajili ya uwekezaji ulioko kule sasa hivi.
wako mbali sana. Kwa kila kitu.
Kwa hiyo sisi tumebaki tunavuta mkia sasa, na tukiweka jitihada sisi tunaweza tukawapita wengi, kwa sababu tuna kwa survey wanazotueleza tunayo madini muhimu sana ya dunia ya kutuwezesha kuondoka, yapo kwenye mkoa.
Ndio, yapo kwenye
Bonde la Rukwa tunaambiwa lina helium na makampuni yameanza huko chini drilling, yameanza drilling na helium gas ni kati ya gesi adimu duniani na kwa hiyo ile naweza ikaongeza pato la wananchi wetu.
Ameanza, nimewahi kupita hivi. Sahihi kabisa.
Yako mafuta, iko gesi hizi, kuna gesi Lake Tanganyika, kuna gesi, kuna mafuta vile vile.
Rukwa.
Nani sasa asukume hiyo kupata kutangaza kwanza, kutangaza hii rasilimali tulizo nazo. Tunazo vile vile kwenye utalii, tuna falls ya Kalambo, the highest, second highest in Africa.
Kalambo Falls, yes.
Kwa hiyo ipo vile vile, kuna sokwe kule chini kule nini Lake Tanganyika kule kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatuweza.
Yes. Lake Tanganyika, Vingi vingi vingi. Ndio.
Impediment iliyokuwepo ni usafiri, ni kufungua mkoa kwa ajili ya usafiri, watu wasafiri kwa urahisi, waje watazame, waje wawekeze, na vile vile tunaweza tukafanya vizuri sana sisi kutrade Rukwa, kutrade na Dar es Salaam ni ya ghali mno, vitu vitaendelea kuwa ghali mno.
Ndio. Usafiri.
Sisi tuna soko hapa, tuna soko Kongo, tuna soko Zambia, tuna
Sahihi. Zambia, lakini pia mpakani mwa Kigoma na
kusini kote tuna soko. Na zamani hizo samaki wote wa Lake Rukwa walikuwa wanauzwa kupitia Kasesha kwenda kwa maharage tuliokuwa tunalima wakati ule alikuwa anapita Kasesha kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo kamji Kasumbawanga pengine kalichangamka vizuri zaidi wakati ule kuliko leo, na kwa sababu biashara ilikuwepo ikifanyika kwa nguvu kabisa kabisa. Wakongo, Mkongo anatembea na dola 50,000 mfukoni mwake. Kwa hiyo
Ase,
wakija 10 hapa Sumbawanga panabadilika.
panabadilika.
Banks zilikuwa zinapokea fedha za kigeni zaidi hapa Sumbawanga kuliko matawi mengine yoyote.
Ilikuwa mwaka gani?
Miaka hiyo ya kati, hiyo miaka ya kati, miaka ya 80, 90, biashara ilikuwa kubwa kwa kupitia hapo. Na tulichelewa na mambo yetu mengine yakawa ya ovyo ovyo.
Inaonekana tulichelewa kipindi kile.
Unakwenda kuwasachi wageni wako usiku wa manane, wewe umelala na nani wewe? Kwa hiyo baadaye
Wanarudi wana aise.
wanaondoka, hawaji tena. Kwa hiyo na wakati ule Provincial Commissioner wa Zambia alikuwa anakuja hapa na mkuu wa mkoa wetu walikuwa anakuja, madisi walikuwa wanabadilishana kuliko wakati huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukibadilishana biashara, tuka trade, tukaweka mahusiano kati yetu na nchi jirani, inawezekana tukafanya vizuri zaidi kuliko ilivyo hapo.
Mm. Mm. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoa umaskini wa kipato na tukapata mafanikio.
Mm.
Sisi wazee tunafikiri inawezekana
Mm.
tusikate tamaa mapema, ingawa bado lazima kuweka msukumo
Mm. Muda bado una. Mm. Mm.
katika swala hili ili kuwezesha mambo ya kufanikiwa. Kwa mfano kama barabara ya lami inafika pale Kasesha na kuvuka kule, ni rahisi sana, ni rahisi sana kutoka South Africa
Mm. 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 Kuja hapa.
kuja hapa, ndio.
No.
Na barabara hii, unajua events hizi huwa zinaondoa hata historia.
Mm. Yeah.
Barabara from Cape to Cairo ilikuwa ni kupita hapa Sumbawanga, Kanazi, unakuwa unavuka, ndio ilikuwa barabara ya from Cape to Cairo.
No. Ilikuwaje sasa mpaka ikashindikana?
Sasa watu wanabadilisha tu.
Wanaopambania mikoa yao.
Kilala usingizi inabadilika, unakuta ikiwa ndogo.
Kiamka unakuta nguvu ikiwa ndogo. Mm.